Kwanza nimekuwa ninaona mambo yanasemwa semwa kwenye vyombo vya habari, video clips kwenye magazeti. Sisi tunachofanya ni kusimamia matakwa ya sheria za nchi na sio vinginevyo. Na sheria za nchi hazichagui sura wala cheo cha mtu. Na mimi ndiyo nilichoapa. Niliapa kutekeleza sheria za nchi, sheria za kodi ndio dhamana niliyopewa. Kwa la kwanza ninalotaka kusema, kamishna, katika swala la kusimamia sheria za kodi, kodi ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, sheria zetu za kodi ya ongezeko la thamani na kadhalika na kadhalika, simamia sheria bila kuyumba. Sheria inasema kwa samani, mzigo wa samani ulioagizwa kutoka nje hauna msamaha wa kodi. Huyo aliyeagiza alipe kodi stahiki. Asipolipa kodi, fuata utaratibu ambao umeshaanza kuutekeleza ukamilike. Pigeni mnada, rudieni tena, rudieni tena. Na hayo niliyoona kwenye magazeti ni bahati mbaya sana, na ningependa ni waombe sana viongozi wenzangu serikalini, ni muhimu tukachuja maneno. Mtu anayekuja kununua samani hizi unasema atapata laana tena ya Mungu. Kwa nini tunamhusisha Mungu kwenye vitu vya namna hii? Mimi nawaomba Watanzania, anayetaka kuja kununua samani hizi aje anunue, hakuna cha laana wala kitu gani. Ni msingi sana, lazima nchi yetu iendelee kutawaliwa kwa misingi ya sheria. Hilo ni la kwanza nilitaka kusema. Simamia sheria bila kuyumba wala kutikisika. Piga mnada mara ya kwanza, ya tatu, mpaka mwisho kadiri sheria inavyokuelekeza. Na mimi ningekuwa nazo ningekuja kununua nione hiyo laana itatoka wapi. Hapana, hii haiwezekani. Lazima twende kwa sheria. La kwanza. La pili, nataka niwaombe sana walimu wa Tanzania na vijana wetu wanaosoma shule. Serikali hii ya awamu ya tano imejipambanua kwa kuwekeza katika elimu. Kila mwezi tunalipa zaidi ya shilingi bilioni 20 ili watoto wetu waweze kusoma bila ada, ambayo ilikuwa inaacha watoto wetu wengi sana mtaani wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya kulipa shilingi 20,000. Lakini serikali hii imeendelea kulipa madeni ya walimu baada ya kuyahakiki. Tunafanya jitihada katika ngazi za halmashauri kuhakikisha kwamba nyumba za walimu zinajengwa katika vijiji vyetu. Kwa ni wasihi sana walimu. Na bahati nzuri na mimi ni mwalimu japo kwa ngazi nyingine, lakini mwalimu ni mwalimu. Tunawathamini sana walimu. Asitokee mtu yeyote yule akaanza kuwaambia hadithi kama vile serikali hii inawapuuza hata kidogo. Tunawapenda, tunawathamini sana walimu wetu. Sisi wengine tusingefika hapa bila walimu, wale wale wa darasa la kwanza, wale wale wa shule za awali, wale wale wa chuo kikuu, ndio imetuwezesha sisi tukafika hapa. Itakuwa ni serikali ya ajabu ambayo haithamini mchango wa walimu. Kwa nataka niwahakikishie walimu popote walipo, walimu wa Tanzania hii, serikali inathamini sana mchango wenu, na sisi tuendelea kuupigania na kuhakikisha kwamba elimu mnayotoa inasaidia kulisogeza taifa letu mbele. Nirudie tena kuwasihi viongozi wenzangu, tuliapa kusimamia sheria. Sasa sheria za kodi, mimi ndiye waziri niliyepewa dhamana ya kusimamia sheria za kodi. Kwa mambo yanayohusu kodi niulizeni mie, mimi ndio nitakwenda kujibu. Na si sahihi hata kidogo kuingilia taratibu ambazo zimebainishwa kisheria.
Kwa hiyo kamishina, endelea, piga mnada, piga mnada, piga mnada mpaka kieleweke.
Nashukuru mheshimiwa.
Sawa eh?
Sawa mheshimiwa.
Pale itakapofika mwisho kwamba tumeshindwa kuyauza, taratibu pia zimebainishwa, nazo zifuate.
Taratibu utafuata. Nashukuru.
Kama ni kugawa, tutagawa huku, lakini sio kwa shinikizo la mtu yeyote. Nchi yetu ni kubwa, tutaamua, tutagawa kadri tunavyoona inafaa. Kama ni kwa wanafunzi wetu walioko Mbozi tutapeleka, sinako wako.
Sawa. Ndio.
Kama wako Buhigwe kwetu tutapeleka, kama sijui wako wapi Lindi kule tutapeleka, lakini baada ya kufuata kanuni. Na niwasihi sana viongozi, kila mtu basi azingatie sheria ambazo zinaongoza misingi yake ya kazi.
Nashukuru.
Nimejizuia sana kujibizana kwenye mitandao hii, sio hulka yangu, na mpaka nikasema kuna nini? Ngoja niende nione mwenyewe. Kwa sasa nimeona, lakini maelekezo ya serikali ndiyo hayo: piga mnada, piga mnada, piga mnada mpaka kieleweke.
Nashukuru mheshimiwa.
Itakaposhindikana basi tutajua namna ya kufanya, tutazigawa kwa namna ambayo tunaona ina manufaa kwa taifa hili.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa mheshimiwa.